Angalia katika kitabu cha Isaya sura ile ya 40 mstari wa 31. Isaya sura ya 40 mstari wa 31, na tutaangalia kwa habari ya wamngojao Bwana, wamngojao Bwana, wamngojao Bwana wakati wake ni sahihi. Kama ni mmoja kati ya wale wanaomngoja Bwana, basi uelewe wakati wa Mungu ni sahihi. Yaani kama una desturi au upo unamngoja Bwana, wakati wa Bwana ni sahihi. Yaani wakati wake huwa hawai wala hachelewi, anakuja kwa majira sahihi, anakuja kwa wakati sahihi. Katika maisha ambayo kila siku watu wengi wanaishi wanapitia mambo mbalimbali, inafika mahali mtu anakata tamaa kwa sababu hajapata kile alichokuwa anakingojea au mambo hayaendi kama ambavyo alikuwa anatarajia. Kwa hiyo katika maisha kuna hali ya jinsi hiyo, inafika mahali mambo hayaendi kama ambavyo ulikuwa unatarajia. Mimi kuna wakati nimepitia wakati wa jinsi hiyo, kwamba mambo hayaendi kama ambavyo nilitarajia. Inawezekana pia na wewe umewahi kupitia wakati huo, mambo hayaendi kama unavyotarajia. Kama umewahi kupitia wakati kama huo, unaweza ukanyosha mkono wako ukapunga mkono wako namna hii. Haleluya, haleluya. Sasa niseme namna hii kwamba wakati wa jinsi hiyo inawezekana ukajiuliza, je, Mungu anasikia maombi yangu? Inafika mahali unajiuliza, Mungu anasikia maombi yangu au hasikii? Mungu anayajibu? Mbona anachelewa? Unakuwa unajiuliza kwamba Mungu, mbona wengine wanabarikiwa lakini mimi mbona bado? Nataka nikwambie, mngoje Bwana. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Sasa leo utajua ni kwa namna gani wakati wa Mungu ni wakati sahihi ili uweze kumngoja. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa hiyo usitie shaka, usiogope. Mungu anakuwazia yaliyo mema. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa tutakwenda kuangalia kumngoja Bwana, maana yake ni kumtumaini Bwana. Sema na kumtumaini Bwana. Sema na mtumaini Bwana.
Namtumaini Bwana.
Kumtumaini Bwana ni kumwamini kikamilifu katika maisha yetu. Ukisema mimi ninamtumaini Bwana, maana yake ninamwamini kikamilifu bila kutia shaka. Kuna wengine wanaamini waganga wa kienyeji, kuna wengine wanaamini wachawi, kuna wengine wanaamini pesa, kuna wengine wanaamini ndugu, lakini nataka nikwambie, mwamini Bwana, mtumaini Bwana.
Amen. Amen.
Unamwamini kikamilifu huyu Mungu katika maisha yako. Unajihusisha na kumtazama Mungu yeye kama ndiye chanzo cha msaada wako, chanzo cha msaada. Wengine chanzo cha msaada ni biashara, sikatai, sio dhambi. Wengine chanzo cha msaada ni mshahara, sikatai, sio dhambi. Lakini kwa sababu tuko mahali hapa nyumbani mwa Bwana, msaada wetu unatoka kwa Bwana.
Amen.
Zaburi ya 121 mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, Zaburi ya 121 mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa Bwana. Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Msaada wako utoke kwa Bwana, msaada wangu utoke kwa Bwana.
Hapo nitamgoja Bwana. Kama unanielewa sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba aliyepata asome andiko hili. Zaburi ya 121 mstari wa kwanza.
Amen. Nitasoma. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa Bwana aliyefanya mbingu na nchi.
Msaada wangu utatoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa hiyo mngoje Bwana, kwa sababu huyu Bwana tunayemgoja, huyu Mungu tunayemsubiria, majira yake ni sahihi, wakati wake ni sahihi, hawezi kukuangusha. Haleluya! Leo tutakwenda kujifunza, halafu utaona kwamba kumbe iko faida katika kumgoja Bwana. Kuna watu wamechoka kumgoja Bwana. Nataka nikwambie usichoke kumgoja Bwana. Bwana anaweza. Nasema Bwana anaweza. Siku za leo ni nyakati ambazo watu wamechoka kumgoja Bwana, wameacha kuitegemea neema yake. Lakini nataka nikwambie, jifunze kumsubiri Mungu kwa imani. Kumsubiri Mungu kwa imani sio kupoteza muda. Kuna mtu anafikiri ninapomsubiria Bwana napoteza muda. Nataka nikwambie, haupotezi muda, bali unatimiza mpango wa Bwana. Haleluya! Mpango wa Bwana upo katika kusubiria. Tutaangalia maandiko alafu utaona jambo hilo. Isaya sura ya 40 mstari wa 31. Naomba aliyepata asome.
Na unasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Amen. Bali wao wangojao Bwana watapata nguvu mpya. Ukichagua kumgoja Bwana, Bwana atakupa nguvu mpya. Pale ambapo unaona umechoka kabisa, mambo uliyotarajia hayatokei, mambo uliyoyafikiria hayaonekani, mipango uliyoipanga haiendi kama vile, nataka nikwambie suluhisho ni kumgoja Bwana. Nasema jibu lako ni kumgoja Bwana. Mgoje Bwana, usichoke. Ni kweli mambo hayaendi kama ambavyo umetarajia, lakini mgoje Bwana. Yeye analo jibu lako, yeye analo jibu lako, analo suluhisho yako. Usikate tamaa. Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Nataka nikwambie, vumilia, mgoje Bwana. Vumilia, mgoje Bwana. Haleluya. Tutakwenda kuangalia mambo matano ambayo tutajifunza kwa wamngojao Bwana. Mambo matano, mambo matano ambayo tutajifunza kwa wamngojao Bwana, ili upate nguvu ya kumgoja Bwana, ili upate akili ya kumgoja Bwana. Mambo haya matano yatakusaidia. Jambo la kwanza, Mungu ana wakati wake ulio sahihi. Hilo ni jambo la kwanza. Wakati unamgoja Bwana, elewa Mungu ana wakati wake. Sema kila mmoja, Mungu ana wakati wake. Sema Mungu ana wakati wake ulio sahihi. Mungu hafanyi mapema wala hachelewi, ana ratiba yake kamili, anakuja kwa majira sahihi, hachelewi Mungu, kwa majira sahihi. Kuna watu wanatamani awahi, Mungu awahi, anakuja kwa majira sahihi. Kuna watu wanadhani amechelewa, Mungu hajachelewa bado. Ile ndoto yako, ile hatima yako, lile hitaji lako utapokea kwa jina la Yesu. Endelea kumgoja Bwana. Habakuki sura ile ya 2 mstari wa 3. Habakuki sura ile ya 2 mstari wa 3. Kuna jambo la msingi hapo tuweza kulipata na Likatusaidia. Habakuki sura ya 2 mstari wa 3. Naomba aliyepata aweze kusoma.
Naona sema maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo, ijapokuwawia, ingojee kwa kuwa haina budi kuja, haitakuwia.
Amen. Haitakawia ile ndoto ambayo Mungu ameiachia kwako. Ingawa unaweza ukahisi, lakini kwa majira yaliyokusudiwa utaipokea. Nasema itatokea. Ndoto aliyoiota Habakuki anaambiwa ni kwa majira yaliyokusudiwa na Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri ujifunze jambo hili. Na ukisoma Methali sura ya 3 mstari wa 11, Biblia inasema kila jambo na wakati wake. Endelea kumngojea Bwana, kila jambo ni kwa wakati wake. Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11, kila jambo kwa wakati wake. Wewe endelea kusubiria, wakati wa Mungu ni sahihi. Sasa hivi unachopitia ni kwa muda tu, lakini kila jambo na wakati wake. Nakwambia usiogope. Mungu yuko kwa ajili ya kutusaidia sisi watoto wake. Kila jambo na wakati wake. Unaweza ukapita kwenye tabu, elewa ni wakati wa tabu. Hizo tabu zitaisha kwa jina la Yesu. Inawezekana ukapita kwenye magonjwa, hayo magonjwa ni kwa muda. Bwana anakuwazia yaliyo mema, magonjwa yatakwisha. Utapita kwenye kutengwa, kwenye kukataliwa, kwenye kuchukiwa, huo wakati utapita. Bwana ana wakati sahihi kwa ajili ya majira yako. Sema amen. Yako majira ya Mungu, usiache kumgoja. Majira yake ni sahihi. Wakati wa kuchukiwa upo, wakati wa kutengwa upo, wakati wa hasara upo, wakati wa kuhuzunika upo, lakini majira ya Bwana ya kuburudishwa moyo yanakuja. Haleluya. Sara ambaye alikuwa hana mtoto alipata mtoto Isaka akiwa na umri wa miaka 90. Miaka 90. Ibrahimu anakuwa na miaka 100. Lakini ahadi ilitolewa wakati Sara ana umri wa miaka 75. Karibu miaka 20 hivi imepita. Karibu miaka 15 imepita. Ndipo anapata. Wakati wa Mungu ni wakati ulio sahihi. Sema nangoja wakati wa Bwana. Sema nangoja wakati wa Bwana. Unajua shida ya wapendwa wengi, hatuamini kwamba wakati wa Bwana ni sahihi. Yaani ni sawa na mama mjamzito. Mimba ya mwanadamu inabebwa kwa miezi mingapi? Miezi mingapi? Huo ndio wakati sahihi wa Mungu kuruhusu mtoto azaliwe. Haleluya. Sasa Wakristo wengi wanafanya hivi, inawezekana muujiza wako, mimba yako ya kupata muujiza wako bado ina miezi 4. Unasema Mungu, nahitaji huyo mtoto, nahitaji huyo mtoto. Huyo mtoto atatoka jamani? Majira ya Mungu ni sahihi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo subiria wakati wa Mungu. Hilo jambo unalolipitia lina mwisho wake. Mbona kama umemwomba Mungu, umemwomba sana, mbona halitokei? Kwa nini halitokei? Yako majira ya Bwana. Haleluya. Yaani ni sawa na mama mwenye mimba halafu ana miezi 5 anasema Mungu, naomba nijifungue, naomba nijifungue. Huyu mama hajajua majira, hajajua wakati. Na kama Wakristo tumekuwa na maombi hayo, tumeacha kungoja majira yatimie ya Mungu, tunalazimisha kujifungue kabla ya wakati. Na Jifunze kwa wamngojao Bwana. Mungu ana majira sahihi na wakati sahihi. Jambo la pili, kusubiri wakati wa Mungu kunahitaji imani. Ni vizuri ujifunze kusubiri wakati wa Mungu kunahitaji nini jamani? Kunahitaji nini jamani? Unaposubiri wakati wa Mungu lazima umwambie Mungu, nisaidie niwe na imani. Kusubiri ni kitu cha muhimu. Kusubiri ni tendo la ujasiri na imani. Yaani yoyote yule ambaye anasubiri, hiyo ni tendo la ujasiri, ni tendo la imani. Nataka nikwambie usichoke kusubiri. Kusubiri sio udhaifu. Kusubiri sio udhaifu. Kusubiri kuna baraka zake, kuna neema yake. Nataka nikwambie kusubiri wakati wa Mungu kunahitaji imani. Mungu akusaidie uwe na imani kwa jina la Yesu. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yale mabadiliko unayoyataka, yale mabadiliko unayoyasubiria, nataka nikwambie yatatokea. Nasema yatatokea. Endelea kusubiri ukiwa na imani. Haleluya! Imani ni kuwa na hakika, atabadilika tu, nitapata tu. Tunamwangalia mtu mmoja kwenye Biblia, jina lake anaitwa Yusufu. Yusufu alisubiri kwa miaka mingi ili ndoto yake iweze kutimizwa, na Mungu wa mbinguni aliitimiza ndoto yake. Nataka nikwambie hata ndoto unayoiota Mungu ataitimiza kwa jina la Yesu. Usichoke kusubiria yale mabadiliko ambayo unayangojea kwa mtoto wako, kwa mume wako. Nataka nikwambie Bwana analo jambo anakuandalia. Usichoke kusubiri. Wamngojao Bwana watavikwa nguvu mpya. Bwana atakuvika nguvu mpya. Ayubu anaugua, lakini alidumu kuwa na subira, alidumu kuendelea kumwamini Mungu, alidumu kuendelea kumsubiri Bwana. Haleluya! Wengine wakamwambia, mmoja kati ya waliomwambia ni mke wake, akamwambia Ayubu, mkufuru Mungu ufe. Kuna watu wamekushauri uiache imani kwa sababu ya mambo unayopitia. Nataka nikwambie, wamngojao Bwana wanajua kwamba Mungu ana wakati sahihi, hawaachi kusubiri kwa imani. Subiri kwa imani. Zaburi sura ile ya 27 mstari wa 14. Zaburi 27 mstari wa 14. Naomba nipate msomaji hapa. Zaburi 27 mstari wa 14.
Amina, nitasoma Zaburi 27 mstari wa 14 nao unasema, mngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam, umngoje Bwana.
Mngoje Bwana, uwe na subira, upige moyo konde. Haleluya! Piga moyo konde na mngoje Bwana. Watu leo wamechoka kumngoja Bwana, wamechoka kumngoja Bwana. Wengine wameamua kwenda duniani. Usiende duniani, mngoje Bwana. Piga moyo konde. Nasema piga moyo konde, mwambie Bwana nisaidie. Kuna mwingine anaenda duniani anasema nimekaa kanisani muda wote, nimemwomba Mungu sipati pesa. Anaacha wokovu, anatafuta kazi ya ovyo, kazi ya kuuza baa nini, anasema kanisani panifai. Amechoka kumngoja Bwana. Wewe usichoke, nasema subiri, nasema ngojea, muujiza wako upo, siku zako za kupokea muujiza wako umekaribia. Usichoke, piga moyo konde. Kama moyo unapwitapwita, mwambie moyo wangu tulia. Nampenda mwimbaji mmoja anaimba wimbo huu, moyo wangu tulia, moyo wangu tulia, Baba tulia, Tulia baba, anauambia moyo utulie. Moyo unaweza kuwa unakuvuta mahali pasipo sahihi. Linda sana moyo wako, maana moyo una ugonjwa wa kufisha, ugonjwa wa kuleta mauti. Linda moyo, mwambie Mungu aukamate moyo, moyo wako ungoje ahadi ya Bwana. Sema moyo wangu ngoja ahadi ya Bwana. Sema tena, moyo wangu ngoja ahadi ya Bwana. Amen. Jambo jingine la kujifunza kwa wamngojao Bwana, kwa wamngojao Bwana, jambo lingine ni kwamba kusubiri huleta baraka bora. Unaposubiri, tazamia kupata baraka bora. Haleluya, haleluya. Subiri, subiri, usichoke. Kuna baraka bora. Subiria. Ukiangalia utaona Mungu huwaandalia wale wamngojao vitu vya pekee. Mngoje Bwana, mngoje, msubirie Bwana. Kitu cha pekee kinapatikana kwa wamngojao Bwana. Haleluya, haleluya. Tunamwona mwanamke Hana anapewa mtoto ambaye huyo mtoto anakuwa na vyeo vitatu: ni mwamuzi, ni kuhani, lakini pia ni kiongozi katika jamii ile. Ni Samueli. Zawadi ya pekee inapatikana kwa wewe kumngoja Bwana. Nasema mngoje Bwana, nasema mngoje Bwana. Isaya 64 mstari wa 4, nipate msomaji. Isaya 64 mstari wa 4, utaona kusubiri huleta baraka bora. Kama Hana angekata tamaa, lakini hakukata tamaa, aliendelea kusubiri kwa maombi na Mungu akajibu, maana kusubiri kunaleta baraka bora. Haleluya. Isaya, karibu asome hapo moja.
Amina, nitasoma. Unasema, maana tangu zamani za kale watu hawakusikia wala kufahamu kwa masikio, wala jicho halikuona Mungu ila wewe atendaye mambo kwa ajili yake amngojeaye.
Rudia tena.
Maana tangu zamani za kale watu hawakusikia wala kufahamu kwa masikio, wala jicho halikuona Mungu ila wewe atendaye mambo kwa ajili yake amngojeaye.
Amen. Maana tangu zamani za kale watu hawakusikia wala kufahamu kwa masikio, wala jicho halikuona Mungu, ila wewe atendaye mambo kwa ajili yake angojeaye. Kwa hiyo ni vizuri yale ambayo watu hawakuyaona hawakuyasikia, wewe uliyeyangoja Bwana anakuonekania. Haleluya. Kuna watu walichoka kungoja, lakini wewe usichoke. Wewe endelea kusubiri, maana kusubira huleta baraka zilizo bora. Subiri, usichoke, fika mpaka mwisho. Nikupe mfano huu. Kuna wanyama, kuna wadudu wawili. Mdudu wa kwanza ni nyuki. Wangapi wanamfahamu nyuki? Mdudu mwingine ni nyigu. Wangapi wanamfahamu nyigu? Asante. Walikuwa wako darasani hawa wadudu wawili, nyuki pamoja na nyigu, wamekaa darasani wanajifunza. Wakafundishwa kung'ata. Nyigu akafundishwa kung'ata. Nyigu anang'ata wang'ati. Kuna siku niling'atwa na nyigu nikasema nimepigwa na nyundo. Yaani kanigusa. Yaani nilipigwa nikasema nimepigwa na nyundo, yaani ilibidi nianze kukimbia. Nyuki naye akikupiga Wakafaulu wote. Wakafundishwa tena, tengenezeni masega, nyumba zao zile, jamani, zinafanana au hazifanani? Wakaweza, wakatengeneza wote. Haleluya! Ah, Nyigu akaona wewe nishaweza haya, nikikupiga kama vile nakubonda na nyundo, nyumba nimejua kutengeneza. Nyigu akaondoka zake. Nyuki akaendelea kukaa darasani, akafundishwa, akatengeneza na asali. Haleluya, haleluya! Faida ya kukaa darasani, nyuki akafundishwa kutengeneza na asali, na ndio maana nyuki anaweza kutengeneza asali, lakini nyigu hawezi. Au wangapi wamewahi kula asali ya nyigu? Hakuna, ila nyuki anaweza. Nataka nikwambie, kaa mpaka mwisho, endelea kusubiri. Bwana ana jambo jema kwa ajili yako. Bwana ana asali itakayokufaa maisha yako. Haleluya! Kwa hiyo kuna baraka bora kwenye kusubiria. Nyuki akasubiria mpaka mwisho. Nataka nikwambie, subiria mpaka mwisho. Nasema mgoje Bwana mpaka mwisho. Kusubiri kunaleta baraka zilizo bora. Wamngojao Bwana wakati wake ni sahihi. Kuna baraka bora jamani, kuna baraka bora. Ni kweli unateseka, ni kweli unaonekana kama ufai, ni kweli unaonekana kama hujui chochote, lakini nitaka nikwambie hivi, kuna baraka bora. Utawafaa sio wewe peke yako, utawafaa na wengine kwa kuwa na subira. Nyuki anatusaidia hata ambao hatukuwepo, tunanufaika na asali ya nyuki. Nataka nikwambie, subira haitakufaa tu wewe peke yako, itawafaa na wengine wa upande wako. Jina la Bwana libarikiwe. Itawafaa na wengine. Haleluya, itawafaa. Kwa hiyo ni vizuri uelewe, subira ni kitu cha muhimu sana. Jambo la nne, mambo ya kujifunza kwa wangojao. Jambo la nne, kusubiri hufundisha uvumilivu na maandalizi. Kusubiri kunafundisha uvumilivu na maandalizi. Yaani Mungu anapokusubirisha, Mungu anapokuambia ngoje, maana yake anakufundisha uvumilivu. Sema, Bwana unanifundisha uvumilivu. Bwana unaniandaa. Haleluya! Mungu anakusaidia, anakujenga kwa ndani, kama Yesu kwa ajili ya huduma yake amezaliwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, anasubiri tu. Huyo ni Yesu. Maana yake anafundishwa uvumilivu, lakini pia anaandaliwa kwa kazi ya ukombozi wa mwanadamu pale Goligota. Nataka nikwambie, kusubiri kwako na kungoja kwako kunaleta uvumilivu, kunaleta ukombozi, kunaleta subira, kunaleta ushindi. Akaandaliwa kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Subira yako inaleta utatuzi wa tatizo ambalo wengine hawaliwezi. Nataka nikwambie, Adamu hakuweza, Musa hakuweza, Ibrahimu hakuweza, Yohana hakuweza, lakini Yesu aliweza, kwa sababu alimngoja Bwana, alimsubiria Bwana. Wamngojao Bwana watavikwa nguvu mpya. Kwa muda wa miaka 30 Yesu akawa anasubiri, akafanya kazi kwa muda wa miaka 3.5. Kama unanielewa sema amen. Akaleta ukombozi. Kwa hiyo kusubiri kwako ni maandalizi. Sema ninaandaliwa. Sema ninaandaliwa. Yakobo sura ile ya 5 mstari wa 7 hadi wa 8. Yakobo sura ya 5 mstari wa 7 hadi wa 8. Karibu msomaji.
Amina, nitasoma. Na nasema, kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo
Amen. Kwa maana yake unaelekezwa kuendelea kusubiria, maana unaandaliwa. Mkulima huwa anasubiria jamani, anazika mbegu. Inawezekana ukipanda ukaondoka, mtu akipita pale anaona alifanya kazi bure, hamna lolote, alikuwa anapoteza muda. Ndivyo walokole tunavyoonekana, ndivyo watu tunaokuja kanisani tunavyoonekana. Lakini nataka nikwambie, katika kusubiria kwako ni maandalizi ya ushindi. Vumilia, nasema subiria. Unapita unaangalia, unaona mbona hamna chochote, mbona hamna chochote, lakini unashangaa baada ya muda mbegu inamea, mbegu inamea, mwisho unakuwa ni mti, mwisho unakuwa ni mti ambao unaleta matunda, unaleta mazao, unaleta faida. Nataka nikwambie unaandaliwa. Ulichofanya umepanda mbegu. Endelea kusubiria kama mkulima na Bwana atakubariki. Mambo ya kujifunza kwa wamngojao Bwana. Jambo la mwisho ni kusikiliza maelekezo ya Mungu na kutii. Wamngojao Bwana tunafundishwa kusikiliza maelekezo ya Mungu na kutii. Sikiliza maelekezo ya Mungu na kutii. Ukimgoja Bwana kwa kusikiliza maelekezo ya Mungu na kutii, kuna baraka. Haleluya. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 mstari wa kwanza hadi wa 3, ukisoma pale utaona. Karibu msomaji.
Amina. Tunasoma Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza hadi wa 3 nao unasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Amen. Unaposikiliza na kutii kuna baraka. Na ili usikilize na utii lazima ungojee, usubirie. Jina la Bwana libarikiwe. Yusufu alimuokoa Yesu. Ili ni kushangaza. Yusufu baba yake wa mwili Yesu alimuokoa Yesu kwa sababu alisikiliza maelekezo ya Mungu na kuyatii. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 2 mstari wa 13 hadi wa 14, malaika akamtokea katika ndoto, anamwambia Yusufu, mkimbize mtoto Misri, maana Herode anataka kumuua. Kwa hiyo kwa kusikiliza akangojea maelekezo. Usifanye jambo lolote bila maelekezo ya Bwana. Sema, nangoja maelekezo ya Bwana. Akaenda Misri, akakaa kule, akamgoja Bwana kule. Sura ya 2 mstari wa 20, malaika wa Bwana anamtokea tena katika ndoto, anamwambia amekufa yule Herode aliyekuwa anataka kumuua Yesu, sasa unaweza ukarudi. Alingoja. Nataka nikwambie, ngoja maelekezo ya Mungu kwenye kila hatua ya maisha yako, utakuwa salama. Utakuwa salama kwa sababu umesikiliza na kungoja maelekezo ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unamwamini huyu Mungu, usiwe na haraka wala usikate tamaa. Sema, ninamwamini Mungu, sina haraka wala sitakata tamaa, nitamgoja Bwana. Kusubiri sio kupoteza muda, bali ni kujengwa na kuandaliwa na kubarikiwa kwa wakati wa Mungu. Sio kupoteza muda, unajengwa na kuandaliwa kwa ajili ya baraka za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema wamngojao Bwana watavikwa nguvu mpya. Anayemgoja Bwana hataaibika. Nataka nikwambie, hata kama utaonekana ni mshamba, hata kama utaonekana umepitwa na wakati, lakini ninalo neno la kukutia moyo leo ya kwamba Bwana anakuwazia yaliyo mema, hautaaibika. Nasema hautaaibika.
Kutwaa katika dunia hii na katika ulimwengu huu uliojaa tabu na mambo mengi ya ajabu. Usichoke kumngoja Bwana, kwa wakati sahihi atakuja kukuondoa kwenye hayo mateso. Haleluya, atakuondoa. Subira na imani tukizijua, tutakaa na kwa raha kwa huyu Mungu wetu, na Mungu wetu ni mwaminifu sana. Kila alichokusudia Mungu atakifanya kwa wakati wake. Usiache kusubiria. Sema ninamsubiria Bwana. Sema ninamngoja Bwana. Ni vizuri kuelewa kwamba Mungu anakuwazia yaliyo mema. Mwanadamu anajaribiwa na Ibilisi. Mwanadamu anajaribiwa na Ibilisi katika maeneo matatu. Kuna maeneo matatu ambayo mwanadamu anajaribiwa. Sehemu ya kwanza anayojaribiwa ni kwenye uhitaji. Sema uhitaji. Kwenye uhitaji unajaribiwa. Mngoje Bwana. Mwangalie Yesu akiwa amefunga siku 40 mchana na usiku. Alipoona njaa, mjaribu ndio akaja, lakini alishinda. Haleluya! Kwa hiyo unajaribiwa kwenye maeneo matatu. Ya kwanza ni uhitaji, lakini sehemu ya pili ni kwenye utendaji. Kwenye utendaji unajaribiwa huko. Usitende mambo kwa haraka, ngoje Bwana, msubirie Bwana, msikilize Bwana. Yesu akajaribiwa, akaambiwa ujitupe, utaagiziwa malaika. Umejaribiwa. Kuna watu wamesikiliza ya nje badala kumngoja Bwana. Yesu akajifunza kumngoja Bwana, kumngoja Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Akajifunza kama mwanadamu, akaonyesha kwenye utendaji, nitamngoja Bwana, sitafanya chochote, bali nitamngoja Bwana. Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Mwanadamu anajaribiwa katika uhusiano, katika uhusiano akaambiwa nisujudie, nitakupa hivi vyote. Yesu akakataa kwamba sitafanya hivyo. Kwa nini? Imeandikwa. Kwa hiyo jifunze kumsubiria Bwana, kumngojea Bwana, wakati wake ni sahihi. Haleluya. Ukisoma kwenye Mathayo sura ya 4 utapata habari hii. Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 11 utaona kumbe tunapaswa kumsubiria Bwana, na Bwana analo jambo jema kwa ajili ya maisha yako. Nasema nitamsubiria Bwana. Na wewe sema nitamsubiria Bwana. Sema nitamsubiria Bwana. Sema nitamngoja Bwana. Biblia inasema wangojao Bwana watavikwa nguvu mpya, wataruka juu kama tai. Bwana akakuwezeshe ukaruke juu kama tai. Haleluya. Ukimgoja Bwana utaruka juu kama tai. Tai ni kati ya ndege ambao wanaruka juu kuliko ndege wote duniani. Juu sana. Ukiruka juu, yale matatizo ulionayo lazima yataharibika, yataondoka, yatakufa kwa jina la Yesu. Kuna panya aliingia kwenye ndege ile ya abiria, aeroplane inayobeba watu, akaingia. Alipoingia, yule anayeongoza ndege akaanza kupata wasiwasi. Si unajua usumbufu wa panya jamani? Huku huku huku, mara kapita. Na panya wana makusudi, akiona kuna wageni ndo anapita. Unasema asirudi, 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 anaona hajaniona huyu, anapita tena. Panya wana makusudi, akiona huyu mgeni kama anioni, anaanza kusogelea mezani. Siku zote asogeleaji mezani. Huyo ni nani? Panya. Akawa anasumbua kwenye ndege. Yule kiongozi wa ndege akawa anahangaika, nifanyeje? Mwenzake mmoja akampa hekima.
Akamwambia hii ndege ipandishe juu zaidi. Akaipandisha ndege juu zaidi. Unajua, kwa kadri ambavyo unaenda juu zaidi ndivyo ambavyo unaiacha oxygen. Bwana msaidie kuelewa. Kwa hiyo alipoenda juu sana, yule panya akaanza kupata shida ya kupumua, akafa. Ukingoja Bwana, Bwana atakupa nguvu, utaruka juu. Yale matatizo yanayokutesa, yanayokusumbua yatajifia, yataondoka, utakuwa salama kwa jina la Yesu. Haleluya! Mngoje Bwana, matatizo ulionayo mngoje Bwana. Bwana atakuvika nguvu mpya, utayamaliza, utashangaa, yataondoka kiurahisi sana. Jina la Bwana libarikiwe. Usijipiganie, Mungu yupo kukupigania. Mngoje Bwana. Sema mwenye mimi yupo. Sema mwenye mimi yupo. Mimi sio mali yangu mwenyewe, sina maamuzi yangu mwenyewe. Mwenye mimi yupo. Yaani wewe sio mali yako mwenyewe, wewe ni mali ya Mungu. Haleluya! Kama ni mali ya Mungu, basi jifunze kumngoja Mungu, maana Mungu yeye hawai wala hachelewi, anakuja kwa wakati sahihi. Haleluya! Leo wanakucheka, lakini hautaishiwa kwenye kucheka. Endelea kumngoja Bwana, kaa kwenye uaminifu wa Bwana, utakuwa salama. Wako watu wamezitoa nafsi zao leo kwa shetani. Amengoja kanisani abarikiwe, ameona afanikiwi, hapati yale mahitaji yanayohusiana na pesa, yanayohusiana na mali. Anasema mimi ninakwenda kumwabudu shetani. Anakwenda anajiunga kwenye vyama vya kishetani huko. Lakini nataka nikwambie, Mungu wetu anatubariki. Utajiri na heshima ni mali yake, hivyo utabarikiwa tu. Wewe mngoje Bwana. Kuna mwingine ana shida ya mtoto, anakaa ndani ya ndoa, anasubiria apate mtoto, anaona mbona mtoto hapatikani, anaona anafanyaje, anatoka nje ya ndoa. Nataka nikwambie, mngoje Bwana atakupa mtoto. Nimeombea mtu ambaye amekaa kwenye ndoa kwa muda wa miaka 6, wapo tu kama kaka na dada, hakuna wa kusumbua, wana hela, wamejenga, lakini hawana mtoto. Mungu akanipa neema na amrudishie utukufu. Nilipobandika mikono yangu, Bwana akawapa mtoto. Haleluya! Haikuishia hapo, Bwana akawapa na mwingine. Nini? Walimngoja Bwana. Yule ndugu anampenda Mungu, Mungu anamtumia huko kwenye huduma, lakini hana mtoto. Alipongoja Bwana, Bwana alimtendea. Haleluya! Usichoke, usiache. Sara kuna mahali alichoka kungoja Bwana, akamwambia Ibrahimu, mchukue huyo kijakazi Hajiri, kwa Hajiri upate mtoto. Lakini alikosea. Chochote utakachokitengeneza nje na kumngojea Bwana kitakutesa, hata kama utakipata. Nirudie tena, chochote utakachokipata kwa kuto kumngojea Bwana utakipata, lakini kitakutesa. Walioamua kutafuta waume kuacha kusubiria Bwana, wale waume wanawatesa. Jamani, hiyo ni kweli au si kweli? Wale ambao wameamua kupata watoto nje ya ndoa, wale watoto wanawatesa. Walioamua kupata mali nje ya kumngoja Mungu, zile mali zinawatesa. Kuna watu wana magari, wana nyumba, wana maisha, yaani ukifika mezani, hey, hey, hapa kuna nyama ya kuku, hapa sijui kuna kiti moto, hapa sijui kuna samaki, hapa sijui kuna chicken hamburger. Umewahi kusikia hiyo kitu? Lakini hawana raha. Wamepata maisha lakini hawana raha. Utapata lakini kitakutesa, lakini cha Bwana kina baraka. Ishmaeli akaleta mateso ndani ya ndoa.
Akaleta mateso kati ya Ibrahimu na Sara, lakini Isaka, wote sema Isaka, ambaye walingoja Bwana alisababisha kuleta baraka. Hata leo hii tunayo baraka ya Yesu kuzaliwa kwa sababu ya kumngoja Bwana. Haleluya! Usichoke kumngoja Bwana.
Amen.
Nasema usichoke kumngoja Bwana. Achana na hizi anasa, achana na hizi anasa, achana na hizi anasa ambazo ziko duniani leo. Chagua kumngoja Bwana, utakuwa salama sana. Nasema utakuwa salama sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akusaidie, mngoje Bwana. Inawezekana ukawa ni masikini, lakini katika umasikini wako unamngoja Bwana. Mbinguni ni nyumbani kwako. Si umejifunza habari ya tajiri na Lazaro? Alikuwa ni masikini lakini hakuiba. Haleluya! Alimngoja Bwana. Alikula makombo, sawa, ni vibaya, hata mimi sikuombei ule makombo, lakini pamoja na hayo alibaki kuwa mwaminifu. Pamoja na hali yako, baki kuwa mwaminifu. Nasema mngoje Bwana. Haleluya! Kama angeiba, si unajua tajiri huwa anasahau sahau, yaani anaweza akaacha hapo akaacha, lakini hakuiba. Mbinguni alikwenda mbinguni yule masikini, sio kwa sababu ya umasikini wake, kwa sababu ya uaminifu wake wa kumngoja Bwana. Kanisa liseme amen. Kwa jifunze kukaa kwa uaminifu. Haleluya. Mimi nimewahi kukaa kwenye nyumba moja ya ndugu yangu, yaani mpaka nilikuwa naogopa kuingia chumbani. Ukiingia chumbani unakuta hapo kuna vikurungutu la 10,000, hapa zipo zingine, ukiinama sijui uangalie chini ya kitanda ziko zingine. Yaani nasema hii nyumba ni hela au ni majaribu, unajaribiwa au unakuta kati huo mzee una shida yani, ila namshukuru Mungu alinisaidia nikayashinda hayo yote. Mpigie Bwana Yesu makofi. Mngoje Bwana, haleluya. Mngoje, mngoje, mngoje. Unakutana na hela hizi hapa za kutosha, yaani unaweza kupunguza mmoja asijue. Unaenda kwenye sehemu ya viatu, nasema kiatu, unakiangalia kwenye kiatu kuna manoti ya pesa. Nataka nikwambie hivi, usichukue cha mtu, baki kuwa mwaminifu, Bwana atakubariki. Simama kwa miguu yako, mwambie Bwana Yesu.